What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I'm currently here in Luanda. Watu wa Luanda, we are here. We are still working on this beautiful 3-bedroom house. I've given you a tour of the house before during roofing, and now I'm here during plastering. My team has been here. Sijawaletea video kama tunafanya plastering. I'm glad that this is one of the clients that I've worked with na nikajisikia niko nyumbani kabisa, because we keep on consulting each and every day. We keep on also encouraging. Yeye alikuwa muoga kidogo, nikamwambia hapana, sikiza hapa, hii mambo si ngumu, hii mambo ni rahisi, lazima tutaifanya. Tukafika kwa plastering, akaogopa kidogo, lakini nikamwambia hapana, usiogope, hii jikaze tu, sisi tukufanyie kazi, tuanze hiyo plastering. Kawa anaogopa kidogo, but I'm glad even when I stepped here and we met, nikamwambia, see, I told you that this is possible, and here you can see our house is at this step. So you look at the house, it's amazing. It's a 3-bedroom house. We are on process of plastering. Plastering ni process ingine inakuanga tricky kidogo because it comes with a lot of cost which most people are not expecting. And I'm glad that by the way, when it comes to plastering, I have 3 teams zenye nazo nimeziweka tu wao wana deal na mambo ya plastering. Sawa sawa. So most likely you will see them on your site. So the house is here. Let me give you a tour. Let me start by outside. Niwaonyeshe tu kazi inaendelea kufanywa. This is pavement imeshafanyika hapa. Mambo ni namna hii. There we go. Tunaendelea na mambo yetu hapa ya plastering. So the process of plastering is one process in construction that watu wengi huwa wanasikia wanaogopa. But the reason why I'm glad with this client is that alikuja akaniambia, Isaac, mimi niko hivi, nita make it. Nikamwambia usijali. You know, in construction one thing that is always key ni hiyo process tu ya kuanza. Once you start, probably you will finish. For me, I told people that I'm starting a 3-bedroom house for my parents. I'm glad that we have started that journey. I will be working with you. Nitawaonyesha ndio kazi nimeamkia leo kupima asubuhi, so wanafanya foundation. I want to work with you so that someone can learn from it. Tuko na wale wanauliza sasa kama wewe contractor mwenyewe ukichukua project, how much will it cost? That house will be answering those questions kwa sababu ni mimi naifanya, so I'll be giving you information on each step. So we are here. Wako wanafanya window sills hapa. These are our window sills. Naona niliwaambia ningependa client apewe hii kama ka present kidogo ya kujikaza, so tunamfanyia window sills zake zitakuwa hivyo. The work is here, plastering is ongoing. Let me start by this is our front porch. Front porch ndio hii hapa, ndio hiyo imeingiana vizuri. And then we have our sitting room. Our sitting room is here. Look at it. Also very spacious, measuring 19 by 19. Hii si sitting room ndogo, wale wanajua mambo ya ujenzi. Hii ni sitting room kubwa sana. And then we have windows on this side and this side. Tuko na dirisha. The work is amazing. Yeah, mambo inaendelea kuchemuka huku. We have our dining here, also very nice. I always say most people prefer this plan because if you have more visitors in the sitting room, wengine wanaweza kaa huku na bado mpate kupatana. That is why most people prefer this plan. I understand we have different plans in the market. Hakuna plan mbaya. I always say this, in construction, it is the client who wants the house. I can only advise, but the client is supposed to make decisions. Sawa sawa. So for our client here, he went with this plan where you have this massive sitting room here, and then you have a dining here, and on this side tuko na kitchen. We have our kitchen here. Here it is, iko hapa, look at it, very amazing. Iko hapo imeingia vizuri. And then nisonge tu hapa, We have a pantry in our kitchen. We have a pantry here. Pantry ndio hiyo hapo. Mambo ndio hiyo inaendelea kuchemuka hapo. Let me go on the other side niwaonyeshe tu vitu moja mbili. Here we go. We have our master bedroom here. Measurements, I know someone will be asking, this is 16 by 14. 16 by 14 is here. It has two big windows, which we always encourage. Zinakuwa mzuri sana. You see the lighting of the house is just amazing. It's en suite here. The young man doing this house, I will call him young man, lakini amenishinda kimiaka. But he's a very nice person. By the way, in construction, if you are the client, maybe this is an advice I can give someone out there who is planning to build. In construction, if you want your work to be done well, learn to be also patient, because sometimes when you are dealing with these fundis, usipokuwa patient, sometimes inafanyanga kazi inakuwa ngumu. Kazi ikiwa ngumu, mafundi wanakufanyia kazi yenye si mzuri. Not my team, but I'm saying kwa sababu si kila mtu anajenga Kenya, anajenga na timu yangu. Na si kila mtu anaona. Unaona watu wanajenga, I have 35,000 people. Out of 35,000 people, I'm sure even 100 people are doing construction, wanajenga, wanakuja tu wanapata information alafu wanaenda. Ndio mjengo iende vizuri, lazima ucooperate na mafundi wako. Mimi sisemi ati ni wangu utakuwa unafanya nao, nasema wale mafundi unafanya nao, cooperate with them, also listen to them. Sometimes usikuwe na misimamo kali, kwa sababu hizi vitu unapatanga. For example, if you are working with me, kuna kitu naweza angalia na nikwambie this one will have this impact in future. And for me, my journey in construction, I always put that number one, advising client. And also, I understand we have a problem with the honesty in Kenya, specifically in construction industry. But if you don't trust your fundi, also don't show them, because the moment you show them, it erodes also their trust in you. Kwa sababu, the reason why I'm saying so is this. Let's say you want your project to be done. There must always agreements, mostly like my people around here, tunatumianga tu ile tunaita verbal. Ile tu sisi tunafanya verbal, like this client here, unapata ni mtu aliniona, mimi kupatana na yeye, unapata kumbe anajuana na my manager, walikuwa wanafanya kazi pamoja. Now, where or what am I implying when it comes to honesty? This is the thing. For example, you want to give me your work. I will tell you, for those I always build, na wale nafanyia kazi nawaambia, for start you will give me this percentage. Tukifika slab you will give me this percentage, na ikiisha utanipatia hii percentage. Some high statements that I would like also to address is this. When you tell me that Isaac, mimi lazima umalize kazi ndio nikulipe once. The reason mtu anakuambia hivyo, and he or she adds a statement like, si hata sisi tunaendanga kazi tunalipwa end months. You know, now these are two different contracts. It depends with your contract. The reason why I always like deposit when I start the job is I have this young man here who most of them, as much as tunawakuza, most of them you will find that ni wale wa hand to mouth. Mtu ni akuje afanye kazi, kifika jioni alipwe, atumane nyumbani, familia ipate, na pia yeye mahitaji yake ya kila siku. If it was just me, then it will be a different case, because I can look back and say, I have some 5,000 somewhere zenye naweza kula nikifanya hii kazi. So sometimes I felt I also need to address this, because naweza kuwa nakufanyia kazi na inafika mahali I beg to withdraw, una feel like, Isaac, kwa nini una withdraw? But some statements you make always also determine our relationship.
If you are cooperative as a client, inakuanga mzuri sana. I'm trying to address that because of this client of ours here. Tumefanya na yeye kazi vizuri kutoka mwanzo kufikia saa hii. Na hata yeye mwenyewe amini nyumba yake inafanywa plastering. As much as alikuwa anakaa hivyo anaangalia anaona ile pesa ako nayo haiwezi fanya. But since we had cooperated from foundation to wall plate, tukacooperate, tukafanya roof vizuri. Venye amefika plastering, I told him, na mimi nitakushika mkono tufanye nini hii kazi. Ile pesa uko nayo tuanze nayo. Leta mchanga, leta simiti. Wacha nikupigie plaster ndani peke yake. Hizo vitu zingine zitakuja baada. Kwanza tulianza tukachoma madirisha. It's my team who did this. After doing the windows, akaniambia, "Isaac, nataka hizo madirisha zikuwe fitted." Na mimi nikamwambia, very much ready, we can fit them. However, I told him as a brother, on this site hakuna mtu anaishi hapa. If tutaweka tu madirisha, kuna chances mtu anaweza kuja afanye nini, ang'oe hizo madirisha. Sawa sawa. Nikamwambia it's better then ufanye plastering ndani. And I added a point on top that pia si lazima ufanye nini, ufanye tu ukianza plastering hiyo ndani, venye utamaliza nje mwenyewe utajua. I know today he can testify. Akaniambia, akaniuliza, how much will be your labor? I told him. Akaniambia, let me try, tufanye tuweke hizo madirisha na tupige plaster. Tufanye hizo madirisha na tupige plaster, tuweke alafu tupige plaster ndani. And I told him, okay, no problem, let's go that way. However, the best way to deal with this situation is let's agree on total labor so that you can pay me what you have, and since we have been working together, it will be easy. Hiyo ingine wewe ukipata hata 20, ukipata 10, utakuwa unaniwekea kazi ikiendelea. And we agreed that way. Good people, as we watch this video in less than 2 weeks, mwenyewe ako mtaa, lakini hii kamera itapita tu. So what happens? Haya, these are the results. Ile kazi ilikuwa ipigwe tu plaster ndani, unaona hata madirisha ndio hizo zinatengenezwa, plaster nje ndio hii inaisha. And he has paid almost all labor. Imebaki tu pesa kidogo tu. Na si unaona kazi inaendelea because of good cooperation. We advise and we tell you that hizi vitu ni rahisi. Wewe ni utuamini tu, halafu fanye nini, tukufanyie kazi. This is the results. Ile nyumba ilikuwa tu last 3 weeks ago. Kuna jamaa hapa anaitwa nani? Kuna jamaa hapa anaitwa Gen Z.
Jinsi.
Gen Z, salimiana hapa, huyu simpitangi lazima.
Niwasalamia.
Anaitwa Gen Z, but is a hardworking young man who, so hata niliambia hawa pia wamfunze, nataka nione akiwa fundi because he's hardworking. Tulianza na yeye kazi na tunatembea vizuri. So what am I saying? I'm saying that because of good relationship and the trust that our client installed in me, sasa mimi ndio huyo tumekazana na ndio huyo kazi yake sasa hata mwenyewe anaangalia aweza akaamini. And that is all about construction. Unaanza tu alafu utaimaliza. Usitake jua itaisha aje, itaisha tu. Sawa sawa. So far so good. The house, the plastering is ongoing. You can also do this. Usiache nyumba yako ikae ati umeshindwa kufanya plastering, usiogope kabisa. Hizi maneno ni rahisi. Wacha nirudi tu hivi kidogo. Our house is there. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki.